Nimekuwa kwenye ziara ya kutembelea na kukagua miradi yote iliyotekelezwa ndani ya kata ya Wazo kwa kipindi cha miaka 5, 2020 2025. Katika ziara hii nimeambatana na viongozi wangu wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata, lakini pia na mabalozi na viongozi wa kamati za siasa za matawi yetu yote, wakikagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Lakini pia nimeambatana na wenye viti wote wa serikali za mitaa nane pamoja na viongozi wa umoja wa kamati au umoja wa amani wa viongozi wetu wa madhehebu mbalimbali ya dini ndani ya kata ya Wazo, mashehe, wachungaji, ili nao waweze kuona nini ambacho kimefanyika ndani ya kata ya Wazo chini ya uongozi imara wa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo tumeona kata ya Wazo yamefanyika mambo makubwa na mapinduzi makubwa ya kimaendeleo katika kutatua changamoto na kero za wananchi. Tumeona, tumetembelea mradi wa mahakama ya mwanzo Wazo Hili mtaa wa Nyakasangwe. Mradi umekamilika, mahakimu wako pale na huduma zinaendelea kutolewa. Sasa hivi wananchi wa kata ya Wazo hawaendi tena mahakama ya mwanzo Kawe, shughuli zao, kesi zao, migogoro yao inamalizikia ndani ya kata ya Wazo. Tumetembelea kituo cha afya kizuri cha kisasa ambacho kinatoa huduma kwa kina mama, wazee, watoto na watu wote wanapata huduma pale kwenye kituo chetu cha afya Nyakasangwe. Lakini pia tumetembelea shule ya awali na msingi ya Josephat Gwajima ambayo ina mchepuo wa Kiingereza. Hii ni shule pekee ya mchepuo wa Kiingereza ndani ya kata ya Wazo, ni shule ya serikali. Tulizoea shule za namna hii ziwe za binafsi, lakini sasa ndani ya kata ya Wazo tuna shule ya mchepuo wa Kiingereza ya serikali inayomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tumetembelea pia na kukagua maandalizi ya ujenzi wa miradi ya DMDP ndani ya kata ya Wazo. Kwenye kata ya Wazo nimepata kwa sasa takriban barabara nne: barabara ya Mivumoni, barabara ya Umoja, barabara ya Nyakasangwe na barabara ya Mbopo kuelekea Msumi na kuelekea kule Mbopo Mabwepande. Zote zinakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami, na kama tulivyoona tumetembelea saiti ya mkandarasi tayari hapa Mivumoni, mmeona maandalizi yake na kwamba muda wowote kazi inaanza ya ujenzi wa barabara za lami ili kutatua changamoto ya mawasiliano kwa wananchi ndani ya kata ya Wazo. Lakini pia kwenye upande wa elimu tumetembelea shule ya sekondari Mivumoni, tumeona maabara za kisasa, tumeona jengo la utawala, madarasa yaliyojengwa. Tumetembelea shule ya msingi Twiga pale Kisanga, shule mpya hiyo ambayo imejengwa ndani ya miaka hii 5. Tumetembelea pale Wazo shule mpya ya ghorofa inayojengwa pale uwanja wa Panga, shule ya kisasa na